Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear oh oh. Happy birthday to you. Well, huu ni wimbo maarufu sana na sio mgeni kwenye masikio ya watu wengi. Wimbo huu pia unajulikana kama ni wimbo wa kuzaliwa ambao kwa kawaida huimbwa kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mtu. Kulingana na rekodi ya dunia mwaka 1998 ya Guinness World Records, ni wimbo unaotambulika zaidi katika lugha ya Kiingereza ukifuatiwa na For He is Jolly Good Fellow. Mashairi ya wimbo huu wa Happy Birthday yametafsiriwa kwa lugha zisizopungua 18. Wimbo Happy Birthday to You umetokana na kunyumbuliwa kwenye wimbo ujulikanao kama Good Morning to All, uliotungwa na kuandikwa na dada wawili wa Kimarekani, Patty pamoja na Mildred J. Hill mnamo mwaka 1893, ingawa madai kwamba akina dada hao walitunga wimbo huo bado yanajadiliwa. Kwa sasa wimbo huu wa Happy Birthday upo chini ya mamlaka ya umma ya Marekani na Jumuiya ya Ulaya. Watu wengi huwaza kwamba siku ya kuzaliwa ni kama siku nyingine tu. Kwa nini hata kuisherehekea? Kinyume chake ni kwamba siku ya kuzaliwa inaashiria mwanzo wako mpya na furaha ya maisha yako. Kila mwanadamu hapa duniani amepewa nafasi ya kutimiza kazi yake ya kipekee. Siku ya kuzaliwa ni hafla muhimu na ya kupendeza isiyopuuzwa. Ni wakati wa kusherehekea, kutafakari na kutoa shukurani hasa kwa Mungu aliyezidi kukufanya uifikie salama tarehe yako ya kuzaliwa. Tumekuwa tukisikia watu wakiimbiwa nyimbo mbalimbali za siku ya kuzaliwa. Zinaweza kuwa ndefu, zenye kuchukua madakika. Yote ni vyema. Lakini nadhani wengi tunaujua wimbo wa kipekee ambao ni mfupi mno, ambao hauwezi kuchukua hata dakika moja kuuimba. Si mwingine ni Happy Birthday Song. Wengi tumekuwa tukiimbiwa kabla ya kuzima mishumaa inayowaka na iliyochomekwa kwenye keki ambazo zimeandaliwa kwa ajili yetu. Je, historia ya wimbo huu ikoje? Patty Hill alikuwa mkuu wa chekechea huko Louisville, Kentucky. Patty Hill alikuwa ni mwalimu mzuri na aliyetumia njia mbalimbali kufundisha katika chekechea hiyo iitwayo Little Loom House. Na dada yake Mildred alikuwa mpiga piano au kinanda na mtunzi mzuri. Ndugu hawa wawili walitumia Good Morning to All kama wimbo ambao kwao waliona watoto wadogo wangepata urahisi zaidi kuuimba. Historia inasema mchanganyiko wa sauti ya wimbo na mistari katika Happy Birthday to You ilionekana kuchapishwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1912. Na kwa kipindi hicho wimbo huo ulikuwa hauna hakimiliki. Mnamo mwaka 1935 kampuni ya Sami ilisajili hakimiliki ya wimbo huu ikiwataja Preston Ware Oremi na BRR Foreman kama waandishi. Mnamo mwaka 1988 Warner na Chappell Music ilinunua kampuni iliyokuwa ikimiliki hakimiliki ya wimbo wa Happy Birthday to You kwa dola za Kimarekani milioni 25 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 57.9, huku thamani ya wimbo wa Happy Birthday ikikadiriwa kuwa dola milioni 5 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 11.6. Kampuni ya Warner ilidai kuwa hakimiliki ya nchini Marekani haitaisha hadi mwaka 2030 na kwamba matumbuizo yoyote ya umma hayataruhusiwa na yeyote ambaye atatumbuiza wimbo huu ni lazima apate ruksa toka kwa wahusika na atatakiwa kulipa gharama chache. Mnamo mwezi Februari mwaka 2010, gharama za kutumia wimbo huu ilikuwa dola za Kimarekani 700 sawa na milioni 1.6 za Kitanzania. Kwa kadirio moja, wimbo huu wa Happy Birthday ndio wimbo uliopata mapato mengi katika historia. Katika jumuiya ya Ulaya, hakimiliki ya wimbo huu iliisha tarehe 1 Januari mwaka 2017. Maana yake ni kwamba Ulaya kuanzia mwaka huu 2017 ilikuwa ni ruhusa kuimba, kutumbuiza pasipo gharama yoyote ama pasipo kuruhusiwa na mtu yoyote. Hadhi ya haki miliki ya wimbo huu ilianza kuleta mijadala zaidi kwa kupitia sheria ya haki ya umiliki ya mwaka 1998.
Kupitia mahakama kuu ilitengua umiliki huo kwa wahusika. Profesa wa sheria wa Kimarekani Robert Brownis alitafiti sana wimbo huo na kuhitimisha mwaka 2010 kwamba kwa kweli wimbo huu haupo tena chini ya hakimiliki. Kampuni ya wimbo wa Good Morning to You ilishtaki Warner na Chappell kwa kudai na kumilikisha wimbo wa Happy Birthday to You kwa njia za uongo na kitapeli. Haya yalitokea katika kipindi cha mwaka 2013. Mnamo Septemba mwaka 2015, jaji alitangaza kuwa madai ya hakimiliki ya Warner na Chappell hayakuwa halali, akiamua kwamba usajili wa hakimiliki ulitumika tu kwenye mpangilio maalumu wa kinanda cha wimbo huo na sio mashairi na wimbo huo. Mnamo mwaka 2016, Warner pamoja na Chappell ililipa dola milioni 14 sawa na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 32.5, na mahakama ilitangaza kwamba wimbo wa Happy Birthday to You umerudishwa kwenye mamlaka ya umma. Tofauti za kitamaduni au kijadi za wimbo huu. Ni jadi kati ya wasemaji wa Kiingereza kwamba kwenye sherehe ya siku ya kuzaliwa, wimbo Happy Birthday to You uimbwe na wageni wengine kumwimbia mtu anayezaliwa au anayesherehekea siku yake ya kuzaliwa, mara nyingi wanapowasilisha keki ya siku ya kuzaliwa kwa muhusika. Baada tu ya wimbo huu kuimbwa, wageni wa sherehe wakati mwingine huongezea heri za baraka mbalimbali kwa mzaliwa na mengine mengi, wakielezea matumaini kwamba mzaliwa atafurahia maisha marefu yenye baraka. Nchini Uingereza, Ireland, Australia na New Zealand, mara tu baada ya wimbo wa Happy Birthday to You kuimbwa, ni jadi kwa mmoja wa wageni kuongoza kwa style ya hip hop na kisha kwa wageni wengine wote kujiunga au kuingilia kwa kusema hooray. Hii kwa kawaida hurudiwa mara tatu. Huko Canada, haswa kwenye siku ya kuzaliwa za watoto wadogo, mara tu baada ya wimbo kuimbwa, mwimbaji, mwongozaji au waongozaji wanashirikiana kwa sauti kwa kuuliza maswali haya: je, una umri gani kwa sasa? Yani, how old are you? Na kisha huanza kuhesabu kwa kukadiria umri wa mzaliwa kwa kumuuliza, je, una umri wa mwaka mmoja? Je, una umri wa miaka miwili? Huendelea kusema hivi kwa kusogea 2, 3, 4 na kuendelea hadi wafike katika umri unaostahili kwa mzaliwa. Huu ndio wimbo ambao huwa tunawaimbia wapendwa wetu siku zao za kuzaliwa. Na kwa kifupi, makala hii imechambua historia ya wimbo huu. Je, wewe, watoto na familia yako kwa ujumla huwa mnasherehekea siku hizi kwa namna gani? Na kwa wale ambao leo hii wanasherehekea siku ya kuzaliwa ama katika siku hii ambao unaisikiliza hii makala, basi acha nikuimbie kwa sauti yangu hii. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear SNS fan. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear SNS fan. Happy birthday to you. Well, sauti yangu mbaya hivyo hivyo, lakini naamini kwamba umejifunza kitu, and happy birthday to you.